Kutoka huko mkoani Kigoma, watu 9 washikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kukutwa na viungo vya binadamu. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi inasema kwamba watu 9 huko wilayani Kakonko mkoani Kigoma wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kukutwa na viungo vya binadamu ikiwemo mbavu na miguu ambavyo vinadaiwa vilikuwa vikipelekwa huko jijini Mwanza. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Bwana James Manyama amesema kwamba watuhumiwa walikamatwa katika kizuizi mara baada ya askari kutilia shaka gari lao lenye nambari za usajili T948 DQU lililokuwa limebeba abiria. Kamanda James Manyama anaendelea kusema kwamba waliokamatwa huko mkoani Kigoma walimtaja mtu mmoja ambaye ndiye aliyekuwa akipelekewa viungo hivyo huko Sengerema jijini Mwanza mara baada ya kufuatiliwa na kukamatwa huyo muhusika wa Sengerema na watu wengine kadhaa, jumla ikawa watu 9. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.